Najua unanishangaa, unadhani labda leo nitakukaribisha kama daktari. Usijali, sina sindano wala dawa, ila nina habari muhimu zaidi ya dawa. Nimevaa hivi kwa sababu leo tutazungumzia kuhusu teknolojia mpya inayohusiana na afya yako. Karibu kwenye kipindi hiki cha IJUE Mamlaka ya Serikali Mtandao Zanzibar, ambapo leo tutaangazia mfumo wa Wizara Afya ujulikanao kama ZanEMR. Utapata kujua faida zake, namna unavyorahisisha utoaji wa huduma kwa wagonjwa, lakini pia jinsi unavyosaidia wataalamu wa afya katika kufanya kazi zao kwa urahisi na usahihi zaidi.
Sehemu ya tatu ya makala hii inaangazia mageuzi ya kidigitali ambayo yameletwa na awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Afya Zanzibar katika kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi sambamba na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, serikali kupitia Wizara ya Afya na wahisani mbalimbali wa maendeleo imekuwa ikijitahidi kusimamia na kufuatilia utoaji wa huduma bora kwa afya hususan mama na mtoto.
Katika harakati za kuleta mageuzi hayo makubwa kwenye sekta ya afya, serikali kupitia Wizara ya Afya imewekeza katika mfumo wa TEHAMA wa kisasa wa Zanzibar Electronic Medical Record ZanEMR, mfumo unaorahisisha upatikanaji wa taarifa za matibabu, unaondosha usumbufu kwa wanaohitaji matibabu, unaongeza uwajibikaji wa watoa huduma na kusaidia katika kufanya maamuzi ya kisera yanayozingatia takwimu halisi. Kwa umuhimu huo, usimamizi wa mfumo ukoje ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa?
Mageuzi ya kidijitali au digital transformation ni mabadiliko ya utendaji wa kazi kutoka matumizi asili ya kutumia mafaili na makaratasi kuelekea kutumia miundombinu na mifumo ya TEHAMA ambayo ni teknolojia ya habari na mawasiliano. Wazo la mageuzi ya kidijitali ni kutekeleza kwa vitendo maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pale alipochagua kwamba digital transformation kuwa ni moja kati ya vipaumbele vyake vya serikali ya awamu ya 8 ambayo anaiongoza. Kwa mfano, kwenye sekta ya afya ambayo tunazungumzia hapa ni kule ambapo unaona kwamba tunahama kutoka kutumia madaftari na vyati vya karatasi na kwenda kutumia mifumo na vifaa vya kidijitali.
Kwa kutumia mfumo wa TEHAMA wa ZanEMR, sekta ya afya Zanzibar imeingia rasmi katika zama za huduma za afya za kidigitali zisizotegemea tena karatasi na upo kwenye kila hatua za huduma za afya.
Mfumo wetu huu wa ZanEMR ambao umeanza rasmi kutumika katika vituo vya afya vya hapa Zanzibar. Nikizungumza vituo vya afya namaanisha health centers na dispensary, ambapo kuna baadhi ya vituo vilishawekewa mfumo huo na watendaji wanaendelea kutumia mfumo huo kwa ufanisi zaidi.
Mfumo huu unahusisha huduma zote kuanzia usajili wa mgonjwa, uchunguzi, maabara, dawa hadi huduma za mama na mtoto pamoja na vijana, wagonjwa wa kulazwa, upasuaji, meno, magonjwa yasiyoambukiza na rufaa kati ya hospitali. Matokeo yake ni usafirishaji wa taarifa kwa haraka, salama na kwa usahihi.
Hapo mwanzo mgonjwa ililazimika aje na daftari lake ili kujaziwa taarifa, lakini tangu kuja mfumo huu umerahisisha kwa mgonjwa kuingiza taarifa zake, pia unahifadhi taarifa hizo kwa kipindi kijacho.
Zamani tulipokuwa tunatoa huduma bila mfumo, tulikuwa tuna utaratibu kwamba watu wanapokuja hapa tunawasajili katika karatasi au kuna vitabu maalum pamoja vya mama wajawazito, marejista yale makubwa, mabuku pamoja na watoto. Kwa hiyo tulikuwa tuna warekodi mule kwa peni na karatasi tunawaandika. Lakini kuja mfumo sasa hivi tunashukuru kwamba huduma zote tunazozitoa na registration tunafanya kwa simu hizi hapa, na pia watu wote ambao tunawahudumikia wanakuwemo humu. Tukimhitaji mtu kumwona taarifa zake tunatia tu namba ya usajili ya kadi yake, taarifa zake zote zinakuja. Kwa hiyo sasa hivi habari tunatunza humu, tumeachana na yale madaftari ya zamani.
Lakini sio maelezo tu, hata zile taarifa zake za nyuma ambazo aliwahi kutembelea hospitali nyingine labda, au hata aliwahi kutembelea hospitali yetu, tunaweza tukazipata. Vipi alitibiwa, nani alimtibu na dawa gani alitumia. Hizo zote tunaweza tukazipata kutumia tu mfumo huu wa ZanEMR.
Daktari anakuwa anatuma vipimo kupitia mfumo wa Zan EMR. Kwa hiyo akituma vipimo, mgonjwa akija, kitu cha mwanzo nitachukua afya kadi yake, nitaingiza namba zake, nitasoma jina lake pamoja na vile vipimo ambavyo yeye ameandikiwa na daktari. Kwa mfano, ameandikiwa kupima hepatitis B au hepatitis C, HIV. Kwa hiyo mimi nitampima vile vipimo, halafu nita collect kule katika mfumo wa Zan EMR, nita collect, nitafanya verification, halafu nitaingiza result ambazo nimezipata, then nita submit. Majibu yatamfika daktari papo kwa hapo, tofauti na hapo awali.
Zamani hiyo ilikuwa tunaangalia namba yake. Tunaangalia namba yake, mfano namba 1555. Kwa hiyo inatukuta kazi sisi ya kumtafuta mama katika buku namba 1555 mpaka tuipate ile namba. Lakini sasa hivi kwa kutumia mfumo huu tunachukua ID yake namba, tunaitia katika mfumo, wanatuletea kila kitu. Kwa hiyo imetupa urahisi zaidi.
Kwa kutumia mfumo wa TEHAMA wa Zan EMR, hakuna tena kupoteza muda ukitafuta faili lililopotea. Mfumo unalinda taarifa, unapunguza makosa ya kibinadamu na unawezesha viongozi katika sekta ya afya kufuatilia mwenendo wa magonjwa kwa wakati halisi.
Maana huko kipindi cha nyuma tumekuwa taarifa zile zinakusanywa kwenye madaftari, na madaftari yale ilibidi sasa yaende yakachukuliwe na wataalamu yaweze kuingizwa kwenye mchakato ili taarifa hizo ziweze kupatikana, na wakati mwingine zinaweza kupotea kabisa zisipatikane kwa usahihi wake. Lakini kwa kipindi hichi toka tuanze kutumia mfumo huu wa Zan EMR, taarifa hizi kutoka katika vituo vya afya tumekuwa tukizipata kwa wakati na kwa usahihi na kufanya maamuzi kwa wakati pia.
Aidha, hutoa takwimu sahihi zinazoiwezesha serikali kuandaa mikakati thabiti ya kulinda afya za wananchi.
Taarifa hizi ambazo tunazikusanya kwenye ngazi zote zinaweza kuonekana kwenye dashboard la viongozi na viongozi kuweza kuziaccess na kufanya maamuzi ambayo yanaendana na takwimu kwa muda sahihi.
Hapo ndipo tunaona jitihada za makusudi ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kulinda afya za wananchi na katika kuimarisha ustawi wa jamii.
Kwa kweli tunashukuru tangu kuja kwa mabadiliko ya mfumo wa kiteknolojia hapa wa ZEMR, imekuwa sasa ni rahisi na ni nafuu kwa wananchi na kwa wagonjwa kwa ujumla. Tukija sasa hivi hatusumbuki.
Kwa mfano hapa nipo dirisha la dawa, nimepata huduma nzuri na madaktari wako makini na pia napata huduma nzuri kutoka kwao. Nimeridhika katika mfumo wa kidigitali.
Hivi sasa naenda hospitali nikiwa na kadi ya matibabu. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maendeleo ya kidigitali. Pia tunaishukuru eGAZ kwa kuhakikisha mifumo inafanya kazi kiufanisi.
Mfumo wa TEHAMA wa Zan EMR una kazi nyingi ikiwemo kudhibiti dawa na vifaa tiba, unaotoa huduma za maabara na radiolojia,
Mfumo wa Zan EMR unasaidia kudhibiti taarifa za dawa kwa sababu unakupa hesabu yote ya zile za dawa zilizokuwepo kwa wakati halisi. Kwa mfano pia zimekuja dawa mpya zimeletwa, kwa mfumo unaziongeza moja kwa moja kwenye hesabu ya dawa. Na mfano ni mtu akitoa dawa katika hapa dispensing, zinapungua moja kwa moja kwa kupitia mfumo katika hesabu ya dawa.
na unachakata taarifa kuwa ripoti zinazosaidia kufanya maamuzi ya kitaalamu.
Unatusaidia katika kufuatilia au ufuatiliaji wa hivi vipimo kwa yule mgonjwa. Ikisha vile vile tunaweza tukapata ripoti na kufanya zile takwimu kiurahisi zaidi na kwa muda husika.
Ni mfumo unaofanya kazi kimya kimya, lakini unaokoa muda, rasilimali na maisha ya wananchi.
Huduma ya sasa hivi ni nzuri zaidi, kwa sababu hapo zamani mpaka uje na cheti au buku, tulikuwa tunatumia mabuku, lakini sasa hivi unakuja na kikadi chako, mambo yote yanamalizwa kwenye kile kikadi. Sasa wewe uko huku, We kule tayari taarifa zishafika, unakwenda kwa daktari, mambo yako yote yasasomwa kule. Tena we kunaulizwa tu nani vile, wanataka ule uhakika tu, jina langu Bi Bahati, mambo yote yamo.
Ni mfumo imara wa kupigiwa mfano katika mageuzi haya ya kidigitali.
Tunashukuru kupata huduma hizi za mama na mtoto kupitia mfumo wa kidigitali. Hatutumii mabuku kama zamani. Sasa hivi ukija unapata taarifa zako zote, ukitoa kile kidude chako cha kadi cha matibabu, taarifa zako zote zinapatikana.
Mafanikio haya hayakuja kama bahati, bali yamejengwa kwa ushirikiano wa wataalamu wa ndani wa Wizara ya Afya Zanzibar, UNICEF kupitia mradi wa Tanzania Maternal and Child Health Investment Program TMCHIP unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, Mamlaka ya Serikali Mtandao Zanzibar, Taasisi ya Afisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini ZPDB, Tony Blair Institute TBI na mradi wa ZHSF Mothers unaotekelezwa na Farm Access International. Kila mshiriki ameweka nguvu kuhakikisha mfumo unafanya kazi kwa ufanisi.
Hatua ambazo tulizipitia kuhakikisha mfumo huu unakamilika ni kwanza, tulifanya tathmini ya mahitaji yanayohitajika kuwemo katika mfumo, tukawasilisha mahitaji yetu Mamlaka ya Serikali Mtandao, kwa sababu wao ndio wasimamizi wakuu wa masuala yote ya TEHAMA katika serikali. Kwa hiyo wakatupa miongozo na wakatupa ruhusa ya kuendelea na ujenzi wa mradi huu, wa mfumo huu. Kwa hiyo mfumo ulianza kutengenezwa kwa kupitia wataalamu wa ndani wa Wizara ya Afya wa TEHAMA kwa kushirikiana na wadau wa UNICEF. Baada ya hapo mfumo tukaanza kuweka katika vituo, na katika kuhakikisha mfumo unafanya kazi vizuri, tulitoa mafunzo kwa watumishi wote wa afya ili waweze kuutumia vyema na kuondoa kasoro katika utendaji.
UNICEF pamoja na kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kupata sapoti kutoka Benki ya Dunia ama World Bank, tunatekeleza mradi huu wa Tanzania Maternal and Child Health Investment Program kwa miaka 3, ambayo lengo lake kubwa ni kuweza kuboresha mifumo ya afya ama digital health hapa Zanzibar.
Na kabla ya kwenda kufanya usimikaji wa mifumo au mfumo huu wa Zan EMR, kitu cha kwanza kabisa ambacho tunafanya ni mafunzo. Kwa pamoja tumeweza kushirikiana kuhakikisha kwamba watoa huduma wetu katika ngazi zote za kutolea huduma kwenye vituo vyetu vya afya wanaweza kufundishwa mfumo wa Zan EMR. Wataalamu wao tunaanzia kuanzia mwanzo, wataalamu wanaohusika na masuala ya usajili, kutoka hapo manurses pamoja na madaktari, wataalamu wa maabara, famasia, yani zile idara zote ambazo ziko katika vituo vyetu vya kutolea huduma, wataalamu wao wameweza kufundishwa na baadaye sasa hatua za usimikaji zikafuata.
Wataalamu wa afya wanapatiwa mafunzo ya mara kwa mara. Mpaka sasa wataalamu wa afya 501 tayari wameshapatiwa mafunzo ya mfumo wa Zan EMR.
Client au mgonjwa wetu tutampeleka radiology kama itakuwa kuna hiyo shida. Lakini scenario ya tatu ni kwamba kama huyu mgonjwa ama client wetu hatakuwa na shida ya kwenda radiology wala kwenda maabara, kwa hiyo either kama kwenda kupata consultation au kuna dawa ambazo tunataka tumwandikie based na kile ambacho tumekigundua pale kwa daktari, right?
Mfumo wa TEHAMA wa Zan EMR haupo peke yake, umeunganishwa na mfumo wa kadi za matibabu, mfumo wa mfuko wa huduma za afya Zanzibar, mfumo wa jamii ni afya, mfumo wa DHIS2 na mifumo ya hospitali za wilaya na mkoa.
Mifumo hii ambayo ipo kwenye healthcare setting kwa Zanzibar inakusanya taarifa za mgonjwa mmoja mmoja, na wizara imetengeneza system ya DHIS2 ambayo inazikusanya taarifa zote kutoka kwenye hii mifumo kwa kufanya integration ya hii mifumo ambayo ipo kwenye hospital setting na kuweza kupush zile taarifa kwenye mfumo wa DHIS2 ambao ni main system ya kuhifadhi taarifa zote za afya kwenye huduma ambazo zinatolewa kwenye ngazi zote za Za afya kwa Zanzibar.
Muunganiko huu unahakikisha usajili wa wanayetaka huduma hospitalini unafanyika mara moja na baadaye kutambulika katika hospitali nyingine.
Na kuja huu mfumo ndo vizuri zaidi kutumika, kwa sababu yule ukitia namba yake tu ya ile kadi, basi zinakuja taarifa zake zote. Kwa hiyo unaweza ukapata majibu yake sahihi kabisa kuliko hapo zamani, kwa sababu saa nyingine mgonjwa anakuja hali mbaya, hawezi kusema, anayemleta saa nyingine hajui tarehe alozaliwa yule mgonjwa, inakuwa shida. Lakini pale ukiweka tu ile namba zinakuletea, na kama mwenyewe anajielewa, unamdodosa sasa, fulani fulani, tarehe ngapi umezaliwa, hii namba yako ya simu ndiyo, hakosei.
Leo mfumo wa TEHAMA wa Zan EMR unafanya kazi vizuri kwenye vituo 23 vya afya Zanzibar, kikiwemo kituo cha afya cha Kizimkazi, Mahonda na vinginevyo kama ifuatavyo. Wagonjwa wenye bima ya afya wanalipiwa moja kwa moja kidigitali kupitia bima zao. Wanaweza kupata risiti za malipo ya huduma walizopatiwa kupitia simu zao.
Katika kutoa huduma kwa wanachama wa ZHSF kuna hatua mbili mpaka tuweze kulipa vituo vya afya. Hatua ya kwanza ni kufanya kuthibitisha mwanachama na kutoa ruhusa ya kumpatia mwanachama kwa kituo cha afya ambayo kwa kitaalamu tunaita verification and authorization, ambayo hii tunamhakikishia mtoa huduma kama mwanachama wa ZHSF anapokwenda kupata huduma, maana yake ZHSF iko tayari kulipa kwa huduma ambazo anampatia mwanachama. Kwa hiyo mwanachama akishakupewa huduma katika kituo cha afya, sasa kituo cha afya kinatakiwa kitume madai yake ndani ya masaa 24 baada ya kumpatia mwanachama huduma.
Huku kwa wale wasio na bima wanalipiwa na serikali.
Wale ambao hawajaungwa na mfuko au ambao hawana uwezo wa kujiunga kule, basi huduma zao zinalipwa moja kwa moja na serikali kuu. Na karibuni hivi tumeunganisha mama wajawazito na mfuko huu wa ZHSF, na mama wote ambao wana qualify kwamba hawana uwezo wa kulipa, moja kwa moja wakisha kuingizwa kwenye mfumo wa ZanEMR, basi wanapatiwa usajili wa ZHSF na malipo yao moja kwa moja yanalipwa na mfuko wa huduma za afya.
Tunashukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Mwinyi pamoja na wizara yetu ya afya ya Zanzibar kwa kutuletea huu mfumo ili kuturahisishia kazi.
Huduma za rufaa sasa zinafanyika kwa haraka na bila kupoteza kumbukumbu.
Hapo mwanzo ilikuwa tukimpa rufaa mgonjwa kutoka kwenye dispensary kwenda kwenye health center au kutoka kwenye health center kwenda kwenye hospitali ya wilaya, ni lazima sasa umfunganishe na karatasi zake, mabuku yake ya rufaa, aende mwenyewe. Akifika kule zile taarifa zinakuwa hazipo, kwa hiyo madaktari wanaanza mwanzo kuweza kuzitafuta zile taarifa za mgonjwa na kumuuliza mgonjwa. Lakini kwa kuwepo kwa mfumo huu wa ZanEMR umesababisha daktari au mtaalamu akitoa rufaa kutoka ngazi moja kwenda nyingine, taarifa zake zinafika kule kabla mgonjwa hajafika.
Kule kwa low level facility tuna ZanEMR, na kwenye district level tuna Shamsi, na regional level tuna NSK EMR. Na system zote hizi kwanza actually zimeshafanyia integration, ndio ambazo ndio zinaenda kucomplete hii system ya digital referral system. Zote zimekuwa integrated, zina communicate perfect kabisa na zinaweza kuchukua zile details za mgonjwa kutoka kwenye low level facility hadi kwenye high level facility pale panapohitajika mgonjwa kufanyiwa rufaa. Kwa mgonjwa anapokuwa amefika kwenye higher level anakuwa received pamoja na taarifa zake on time. Before hata mgonjwa hajafika kwenye facility husika, taarifa zake zinakuwa tayari zimeshapokelewa na preparation ya kuanza kumfanyia treatment na zile necessary requirements zinakuwa tayari zimeshakuwa collected, inakuwa ready kuendelea kumfanyia service.
Aidha, huduma nyingi zinatolewa bila karatasi, ikimaanisha mfumo wa paperless service.
Kuna mafanikio makubwa sana katika sekta ya afya kwenye kuangalia digital transformation ilivyofanya kazi yake, na miongoni mwa mafanikio makubwa ni pamoja na kupunguza utegemezi wa majalada ya karatasi. Tunazungumzia kwamba tumekwenda paperless. Lakini si hayo tu, Kuna kuimarisha kasi ya utoaji wa huduma, kuongeza uwajibikaji wa watumishi kupitia udhibiti sahihi wa taarifa za wagonjwa, na vile vile wasimamizi wa sekta ya afya wamerahisishiwa kufanya ufuatiliaji wa utaratibu mzima au mwenendo mzima wa upokeaji wa wagonjwa mpaka kupatiwa matibabu yao. Tunazungumzia hapa ni kwamba uwezeshi wa kufanya monitoring. Na katika hayo yote tunazungumzia kwamba vile vile kuna kupunguza gharama za uendeshaji na utoaji wa huduma za afya.
Tangu kuanza kutumia mfumo ni kwamba huduma zetu imekuwa ni bora zaidi, wagonjwa wengi tunapata kuwahudumia kupitia huu mfumo, tofauti na zamani kwamba kuna baadhi ya wagonjwa wanakuwa wanakosa hii huduma. Lakini sasa hivi kwa kutumia vipande vile vya mfumo, kwa kutumia mfumo wagonjwa wanapata huduma vizuri.
Kwa mfano kaja mgonjwa, kaja, unajua wagonjwa wanajirudia, eh? Kaja leo katumia dawa akaona hajapoa, anaacha ile kutumia dawa, anakaa anarudi. Sasa akija moja kwa moja unaangalia taarifa zake kwanza, tarehe alokuja, kama ile dawa ipo unaiona, katumia mfano siku moja tu, alafu yeye karudi hapa. Kwa unapata kujua pia kama hii dawa huyu mgonjwa hajamaliza dozi, katumia tu siku moja karudi tena akasema mimi sijapoa.
Tunaishukuru serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Mwinyi, lakini vile vile tunashukuru kwa kuturahisishia hizi huduma, kwa sababu mfumo wa kidijitali manake zile takwimu zinakaa muda mrefu bila upotevu, tofauti na kwenye mabuku. Kwa maana hiyo tunashukuru sana kwa hili kuliona kwamba lina umuhimu kwetu na kuturahisishia hizi kazi zetu, kwa sababu kuhifadhi hizi data zote kwenye makaratasi kama hivi tulivyokuwa zamani, manake wakati mwingine anaingia hata mdudu anatafuna mabuku.
Lakini pia kwenye suala zima la wagonjwa kusubiri kupata huduma katika vituo vyetu vya afya ambao kitaalamu tunaita turnaround time. Hii waiting time imepungua kwa kiasi kikubwa katika vituo vya afya, lakini pia pamoja na hospitali. Ambapo mwanzoni mgonjwa labda angekuwa akisubiri kwa masaa 5 mpaka 6 au kusubiri kumuona daktari, kusubiri kupata vipimo kule maabara na kusubiri kupata dawa pale kwenye dispensing area ya pharmacy. Lakini kwa sasa hivi muda umepungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu utumiaji wa Zan EMR kwa wataalamu hawa umerahisisha sana katika suala la kuweka taarifa kwa wakati ili mgonjwa aweze kuondoka na kuendelea na mambo mengine kwa wakati.
Pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana, watumiaji wa mfumo wa Zan EMR wameridhishwa na ushirikishwaji wao katika uendelezaji wa huduma za kidigitali.
Kama itakuwa imetokezea hali mbaya ya kipimo, mfumo wa Zan EMR iweze kutoa tahadhari kwa haraka kumfika daktari. Kwa mfano, kama itakuwa HB iko ndogo sana, maybe 4.3, kwa hiyo mfumo wa Zan EMR ujitahidi kuweza kutoa taarifa kwa haraka kumfikia daktari.
Ifikie hatua ndani ya nchi yetu, daktari popote alipo ndani ya simu yake, ikiwa yuko hospital, ikiwa yuko popote, kuna mgonjwa sehemu fulani anahitaji huduma za dharura, iingie message au iingie call direct. Kwa maana unamweka alert, unamweka tayari daktari kama yuko hospital aandae vifaa maalum kwa ajili ya mgonjwa anayekuja, au aandae timu maalum ikiwa ni ya kumfanyia operation au whatever matibabu mengine yanayohitajika, lakini tayari amejiweka ready, amejiweka tayari kwa ajili ya kumpokea mgonjwa yule.
Tunatamani kuona serikali ichukue jitihada ya kuboresha kuweza mwananchi ama mgonjwa apate taarifa zake kupitia simu ya mkononi.
Licha ya hayo, Mamlaka ya Serikali Mtandao Zanzibar eGAZ inatekeleza jukumu la kusimamia usalama wa mfumo, yani cyber security, kwa kuweka viwango na miongozo madhubuti ya kulinda na kuhifadhi taarifa hizo ndani ya mfumo wa Zan EMR bila kupotea.
Mifumo yote ya serikali iwe hosted kwenye data center za serikali. Kwa hivyo mfumo wa Zan EMR na wenyewe umehifadhiwa kwenye data center ya serikali, wala haupo kwenye cloud au kwa premises nyingine. Data za afya ni data muhimu sana na ziko very much sensitive. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunazilinda kwa namna yote ile isiweze kucompromise zile individual level information. Information za mtu binafsi lazima ziwe protected kwa usalama wake, kwa sababu ni haki ya mteja Kulinda taarifa zake. Kwa hivyo hizi tumezihakikisha kwamba tunaziweka katika data center serikali ambayo ina usalama wa kutosha kuto kuingilia taarifa za mteja.
Tukiwa tunaelekea mbele zaidi ya mageuzi ya kidigitali, Wizara ya Afya inalenga kuunganisha mfumo wa TEHAMA wa Zan EMR na mifumo mingine inayotoa huduma kwa jamii, pia kusambaza mfumo kwenye vituo vyote vya serikali na kuimarisha huduma za telemedicine ili hata aliye mbali zaidi apate huduma bora kupitia nguvu ya teknolojia.
Zanzibar itakuwa inatoa huduma za afya za kimataifa kwamba mgonjwa yoyote popote alipo, daktari atakuwa na uwezo wa kuweza kumhudumia kwa kutumia mifumo hii ya TEHAMA. Kwa mgonjwa sio lazima ili apate huduma za daktari aende akamuone hospitali au akamuone kwenye kituo cha afya. Mgonjwa anaweza kuwa nyumbani na akafanya consultation kwa kutumia mfumo huu wa Zan EMR na akapata matibabu ya kibingwa ya daktari yule kule kule ambapo yupo nyumbani. Au mgonjwa anaweza akapata appointment yake lini aende akamuone daktari kwa kutumia mifumo hii ya TEHAMA ambayo imewekezwa kupitia Zan EMR.
Wito kwa wananchi ni kupokea haya mabadiliko, na mabadiliko kila siku yanaweza yakaanza kwa kuwa kuna ile kwamba inaitwa ni inconvenience, ni kwamba unahisi kwamba utaratibu wako wa kawaida umebadilika, lakini ni kwa faida nzuri na tunakokwenda ni kuzuri zaidi na kila mwananchi atafaidika. Kwa hivyo tunahitaji kwa upande wa serikali ushirikiano wa bega kwa bega katika kwenda katika mabadiliko haya ya kidijitali. Na kwa wenzetu wa taasisi za umma tunawaomba wawe na wao mstari wa mbele katika kupokea mabadiliko haya, kwa sababu tukienda pamoja tutakwenda haraka na tutakuwa tuna mafanikio zaidi.
Na Zanzibar tukifikia hapo ndani ya miaka michache ijayo kwa uwekezaji huu ambao ninauona, basi tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa au kukata kabisa kupeleka wagonjwa nje ya Zanzibar, na wagonjwa wote watakuwa wanatibiwa hapa hapa, awe ana tatizo dogo au ana tatizo la kati au ana tatizo kubwa, kwani mawasiliano yatakuwa tunafanya kutoka Zanzibar na kupeleka nchi za wenzetu ambao kuna madaktari bingwa wale, kuwasiliana na madaktari ambao wapo hapa Zanzibar na kumtibu mgonjwa ambaye yupo hapa hapa Zanzibar.
Zan EMR si mfumo tu, bali pia ni daraja kati ya mgonjwa na utoaji bora wa huduma za afya. Ni mfano wa kuigwa jinsi ya teknolojia inavyobadilisha maisha. Hadi hapa sitakuwa na la ziada. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Rukia Hamdani, sambamba kabisa na mpiga picha wetu mahiri Saidi Muhamedi, akikuangazia katika kila kipengele cha mfumo huu wa Zan EMR kutoka Wizara ya Afya. Katika makala hii ya Ijue Mamlaka ya Serikali Mtandao Zanzibar eGAZ, ni kuage kwa kauli mbiu isemayo tumia mifumo ya kidigitali kwa maendeleo ya nchi yetu.
Hii ndiyo Zanzibar ya kidigitali, Zanzibar iliyoamua kukimbia na sio kutembea. Kila kitu hadharani, hakuna cha kuficha. Zanzibar ya kidigitali, serikali mtandao. Oh. Hii ndiyo Zanzibar. Hii ndiyo Zanzibar ya kidigitali, Zanzibar iliyoamua kukimbia na sio kutembea. Kila kitu hadharani, hakuna cha kuficha. Zanzibar ya kidigitali, serikali mtandao. Oh.
Hatima yetu ipo viganjani kwetu. Hii ndiyo Zanzibar yenye malengo na dhamira ya kuleta mageuzi ya kidijitali katika kuendesha uchumi, utekelezaji wa shughuli mbalimbali za wananchi katika maisha yao ya kila siku. Hii ndiyo Zanzibar.